Every person has the right, peaceably and unarmed, to demonstrate, to picket, and to present petition. I said yesterday that the South African version and the Kenyan version almost sound the same, but they don't mean the same. The South African version says every person has the right peacefully and unarmed, but the Kenyan version says peaceably and unarmed. We, Bunge la Mwananchi, are educated people. The difference is this. Peaceful is the action of being peaceful, but peaceably is the attitude of being peaceful. The police have a right to arrest somebody if they deem that he does not look peaceful. So let us be peaceable. We have been given alternatives of presenting our petitions in a violent way by Eric Omondi. Eric Omondi amesema tuvae mask. Hata sio jana peke yake, hata siku hiyo tuvae mask. Let us do something that expresses our grief but does not injure the other person. You are right. Your right ends where my nose begins. Wanasema namna hiyo. Mahali mapua yangu imeanzia ndio right yako imeishia. And permit me to say, jana nilipigwa na watu pale Accra Road, people who are telling me that I am not supporting the demonstrations. So they beat me yesterday, na hata demonstration haijaanza. Ni ukweli, enda ulize wale watu wa taxi wanakuwaga pale Mr. Price. And I went to Central Police Station and reported. Those who are supporting the government also have a right to be defended by the authorities. Kwa hivyo polisi wasiangalie tu upande moja, kwa sababu there is pressure from Gen Z. Also sisi maGen dinosaur, maGen Z, even also we still have a right. Hatujakufa haraka, tungoje miaka 10 tutakufa ni uzee, lakini for the 10 years that we are around, also protect our rights. Na nikimaliza nimalize na Boniface Mwangi. Boniface Mwangi amesema atakuja na watoto wake, halo, na familia yake hapa Nairobi tarehe 25.
Halo.
We encourage that, na tunaweza taka as many people to come with their children as possible and their wives. Kitu tu, na akifanya hivyo itakuwa mzuri sana, but I doubt he will. But if he does, be my guest. Next day hata na mimi ndakuja na bibi yangu na watoto wangu. But let us not give false promises. Na wewe Boniface Mwangi, mahali utakuwa na hao watoto wako na bibi yako, utuambie ni wapi tukuje tushuhudie. Usikuje ukae ndani ya hoteli, kuja ukae kwa street. It will ensure that our demonstrations are peaceful. We do not say ya kwamba you support Ruto. Hapana, tunasema just be peaceful. Na ya mwisho kwa Rigathi Gachagua. There is only one way in Kenya of attaining power, and that is through the ballot. Kuna njia ingine ya ku attain power. You cannot attain power through demonstrations. You can only attain power through the ballot. If you see that you have enough votes, wait for the elections. Kama unaona una kura ya kutosha, ngojea kura. Na hizi mademonstration ukianza kufanya ukiwa na nia ya kubendua serikali, niliwaambia serikali ni malaya mzee. Okay? Hata nayo itafanya vile unafanya. What you do is what the government does. Na mimi ni mtu wa Bunge la Mwananchi, na mimi naongeaga hivyo kwa sababu sisi hapa bunge sio lazima usupport serikali. Pana, you say what is in your heart. Tunasema ya kwamba tukiwa mbaya wanakuwa mbaya, tukiwa mzuri wanakuwa mzuri. Jana tulikuwa kwa polisi na wakatuambia, you saw us on social media, they told us that hakutakuwa, there will be no rogue policeman tomorrow. Hakuta haya nini on 25th, hakutakuwa na polisi atapiga mtu risasi, na polisi watakuwa very well behaved, lakini lazima watu protect sisi. We cannot banish the police because there will be chaos. We are only telling them mambo ya kuua watu, even us we don't support. Kama ule kijana alipigwa risasi pale, that was wrong. Wale waliua Ojwang, that was wrong. And we say that hiyo ni mbaya na lazima iangaliwe. So on 25th tusikuje kazini. Let it be a public holiday to remember Ojwang and all the other people who have died in the hands of authorities. Kwa sababu hata mimi nikianza kutetea ati wale wameuana, kesho itakuwa ni mimi ama namna gani? It was not a good thing. Thank you so much for my part. Those are my words.
Hiyo ndio official statement yetu, lakini I will speak. Comrades Power.
Power.
I'm Ken Ochieng. Hiyo ndio official statement yetu, but I will speak with the statement, labda ku belabor the point. Mimi ukiniuliza, hakuna kitu inaitwa maandamano ya amani. In the light of ile mobilization inafanyika, ukitoa watu Kirigiti ama Dandora, unaambiwa wanakuja town maandamano, groups, iko group itakuja, inakuja kazi, wanaweka gunia kwa mfuko, wanajipanga wenyewe, wanakuja kazi. Kazi yao ni gani? Hii masimu, mtu utapatana naye kwa barabara. The organizers will not guarantee, cannot guarantee peace for our beautiful ladies wenye atakuwa anatembea na simu hapa ndani. The organizers cannot guarantee hizi property ziko kwa hizi street, malaptop za Wasomali zitaenda na za kila mtu. So in all wisdom, grouping, what is hii kitu ni chaos under the guise of peaceful protest. Hii kama wanataka watafutiwe kiwanja wazi mali haina property hapa CBD, waende wakae hapo wafanye kitu ya kama police should take my advice, they should ring fence the CBD. No grouping should be allowed to enter, kwa sababu wakishaingia vifo ndio tutahesabu, watu waanze kulia mtoto yangu, mama yangu, businessmen juu hata hao wanajiorganize, utapata wameweka watu wawili watatu kwa kila mla. Hao wenye wanakuja na mawe, kwa sababu utaniambia utasearch kila mtu anaingia hapa kama ako na mawe. The mob is just too much for this stuff. The intentions ya wenye wana mobilize is pure incitement. Pure, exactly pure incitement. Mi naomba security wafunge town vile wanafunganga previously kabla ya broad based ka hii groupings wasiingizwe ta because we cannot guarantee safety of property. Intelligence ile tuko nayo na vile hao watu wanakuja, we will not guarantee safety of property, we will not guarantee safety of lives na watu wako hapa. Hakuna haja kesho the day after the hiyo 25th headline analia wenye wamekufa, mwenye analia mama yake, iko watoto hata wajui watoto wao, iko wazazi wajui watoto wao wanakuja maandamano. Risasi ikipata mtu kwa bahati mbaya, mliona kama hiyo ingine anasema hey, kijana yangu hata huyu wa KU kijana alikuwa anauliza kijana yangu, mimi sikuwa najua naenda maandamano. The parents will be shocked. Kwa nini mumeingia maandamano? So these people who have been radicalized, incited. The only remedy ya kuzuia hizi na kulealea aftermath ya kulealea ni hii town ifungwe. These groupings, kwa sababu hata hao wenye wanaita hawana register, wenye wanakuja hiyo wako na register, hawana register. Hatutaki watu town wafanye kwa kiwanja mahali somewhere plain kama huko Mandera, wakae huko wafanye hiyo vitu yao, alafu wamalize. Hii town police kusecure ni ring fence. There's nothing like peaceful protest. Watu wakae nyumbani, ndio kila mtu tusihesabu mtu amekufa. Ndio sasa tusisikie mtu anapelekwa kotini, mwingine anakimbizwa sijui KU na wapi na recrimination na kulealea na kulaumu. Hata polisi, ratio ya polisi ni 1 to 400. Watu wakiingia hapa 10,000, polisi hata kuwa kwa kila mlango ya hii CBD. The CBD is not a place for protest. Na hii hata si protest. Hii ni hata kina chaos under the guise of Peaceful protest. Mimi sijawahi ona maandamano ya amani. Nyinyi mnajua ile itafanyika. Sasa kuzuia hii malili hiyo yote itakuja. Town ifungwe, hii watu wasiingie. Asanteni.
Wacha niseme tu ya mwisho tafadhali.
Yes.
Idonga, before
And I want to talk to you, young youth, and especially Gen Z. This is the time we should modernize and civilize our demonstration. We should style up our political and way of adjudicating our rights. Demonstration is something in our constitution, but states very well peaceably. I think this demonstration has been castrated by these politicians na tunatumiwa vibaya sana. Hiyo 25th isikuwe ni anarchy, kudestroy our property. These are our mothers' protest and our fathers and also our businesses. We should style up like the way Eric Omondi said. We can wear masks, a black mask, represent all what we want. Na kama mambo ijasikika, justice for Albert Ojwang and all fallen comrades since pre-colonial period, we can take it to court. Lakini mambo ya kuvunja barabara na milango ya watu, it is not the best. We should style up, modernize and as civilized.
And this one should go to those planners. In fact, Boniface Mwangi na hiyo timu yake wasikuja kutumia youth to achieve their own gain, kwa sababu we know, na mimi kuna vitu zingine nimesikia, kuna pesa wanagawa kwa hali. Unajua sometimes kwa Kijaluo wanasemanga hata kama unaona kuku ni mbaya pia mwewe ni mbaya pia, angalia kuku alikuwa ameenda kutembea wapi. Don't misuse our youth to gain personal gain. Hatunakuja personal interest yako ati ndio pesa zitoke Amerika, wewe tuambie mtoto wako anasoma sijui Briban, mtoto wako sijui anasoma Brookside, sijui wapi, hizo shule zote kubwa kubwa, Nairobi School, na hao wengine watoto wao wanakufa kwa street. Wasitumie. And what I want to appeal, maGen Z na mayouth, sisi ati tuna support serikali. What we need is peace. In fact, demonstration. There's between difference between protest and demonstration. A peaceful demonstration. Na tunajua hata katiba inatuambia saa zile unataka kudemonstrate hapa, unaenda pale kwa polisi, unaandika tutafuata hii route, tutapeleka malalamishi hii. Sasa hii circle sijui cycle mnatoa hapa, unasema sijui ati wengine wataenda state. My friend, kwani watu ni wajinga? Unataka watoto wa watu, we need to see these people wametangulia kushika hiyo barabara ya kwenda State House. Wacha kudanganya watoto wa watu tunaenda State House. Kuna mtu mwingine akisikia State House anadhani ni place watu wanaenda kukula ugali na kuku. Ataenda pale. Pale hata yeye mwenyewe hao watu waambia wanaogopa. So wasifike hiyo position. Ya pili, kuna hao wanasiasa. Na ndugu yangu pia amesema hapa kama Rigathi Gachagua na hii timu yote wanajiita opposition. Na nilisema juzi kama ukweli wako na hii na wana Gen Z, wao pia wakuje kwa street kuomboleza. Wawezi kuja kutuambia ati yo mara nini, alafu wana incite duka ati wanadhani wakisabotage. In fact, saa zile umesabotage serikali, wananchi ndio wanaumia, kwa sababu the truth of the matter, Raila Odinga in the next hata 100 years hakuna siku atakosa unga kwa nyumba yake. William Samoei Ruto the same, Rigathi Gachagua the same, Kalonzo Musyoka, hiyo timu yote, Eugene Wamalwa, hakuna siku watakuja kukosa unga. But wewe unachukua maybe ndio mtu ameoa, yeye ndio breadwinner hapo, unakuja unampeleka kwa street na incitement ati yo lazima aende. Hiyo kuenda, ndugu zangu, mimi nasema hapa, wacha tufuate constitution inatuambia we have rights picketing and everything, vile tunafanya hapa demonstration na hizo protest tuko nayo, but pia inasema kunakuwa na wakati wa uchaguzi, ikifika tutachaguana. Ya mwisho kabisa 25th, tusichukue hii kitu ni kama tuna hype, ni kama tunaenda war na polisi. Mimi napenda kuambia vijana hapo kwa street, polisi atakuwa na bunduki na rungu. Wewe utatupa mawe moja, alafu unakimbia. Unakuja unakutana na polisi wengine. Let us be peaceful. Tukisema tunataka kufuatia hapa, tufuate hapo, tutoke Koinange, turudi tuzunguke ile time, hata kama tutazunguka hadi saa 8 usiku, then tuende tulale. Kushinda wengine hapa tuanze kuchanga vile saizi watu wanasema wewe weka paybill na sisi ndio tunaumia. Hatutaki kitu kama hiyo. Sasa kwa hiyo maneno yote, 25th itakuwa holiday vile mnasikia, but kwa amani. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
I will speak to the
Jamaa kufika.
Ah, in the county of
Sawa.
Tuweke mradi.
Ah.
Two, three, go.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Thank you very much, members of the Fourth Estate. Today is a press briefing by Bunge la Mwananchi National Coordinating Council, date 22nd June 2025. Location, Nairobi. Subject: This is not people power, it's chaos in the name of the people. We, the conveners and members of Bunge la Mwananchi, the People's Parliament, representing grassroots forums across Nairobi and counties, beyond today, we start today to speak for the real people, the silent hustler, the worker struggle in the shadows, and the young person robbed of a future by greed and manipulation. Let this be known. The chaos planned for June 25th is not a revolution. It is not a protest. It is not people power. It is a sabotage, and we want no part of it. Bunge power.
Power.
Yes, we defend the right to protest. Article 37 of the Constitution gives every Kenyan the right to assemble and speak out, but peaceably and unarmed. That word peaceable means something. It means order, it means dignity, it means not looting your neighbor's kiosk, not stoning police, not burning matatus, not turning Nairobi into a war zone. Bunge power.
Power.
This is what is being planned. It is being planned by people who will not bleed with you. They will not be arrested with you. They will not bury your child or pay your hospital bill. We are not their fools. We reject being recruited as ground troops for elites playing power games. We reject the addiction to fire and fury. We reject the politics that treats poor people as disposable. And we especially reject the culture of sponsored mobs and drug youth being unleashed on cities to destabilize peace. Bunge power.
Power.
Let us speak directly. Kenya is changing. There are reforms happening. They are not perfect, but they are real. Police reforms, youth funds, green jobs, affordable housing. We can build on that, or we can burn it down and call it activism. Bunge power.
Power.
To the government. Defend the rights of all Kenyans, not just the loudest. Peaceful protest must be protected, but violence must be stopped without fear or favor. To the youth, this is not 1997. Wake up. Your value is greater than a rock in your hand. If they want you in the streets, ask them where they will be. Ask them what you gain when the city is on fire. We at Bunge la Mwananchi choose wisdom over war. Bunge power.
Power.
Justice over chaos. Bunge power.
Power.
Constitution over confusion. Bunge power.
Power.
This time is not